Kwanza usiyempenda kaja. Usiompenda kaja. Hizi ni salamu. Mechi ya leo kwa kweli mwanzo ilikuwa ngumu sana. Nje ya uwanja ilikuwa mechi ngumu sana, lakini ndani ya uwanja jamaa bado wako chini sana. Yaani sisi tuko above level nyingine kabisa. Kwa hiyo sisi tunaenda kujiandaa na mechi zijazo. Nafikiri ni hatua ya nusu finali. Hawa academy hizi watupishe haya mashindano ya wakubwa. Kwa hiyo watu wajipange, sisi tunakuja.
Mnaamini kwa ushindi wa leo mnaweza mkafuzu kuweka katika hatua inayofuata, kwa sababu timu pekee ambayo haina point ni Chinoa na wanacheza mechi ya mwisho dhidi ya Mkulaba.
Definitely sisi tunafuzu. Na hii ugomvi tumwachia wenyewe kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza hapa na timu zaidi ya tatu. Kwa hiyo ugomvi huu tumewachia wenyewe.
Timu zaidi ya tatu kwa maana gani? Timu gani na timu gani?
Wenyewe wanajijua. Umeelewa? Wenyewe wanajijua. Kuna watu wameenda kutoa support huko, wamefanya vitu vingi ili mradi sisi Walabata tutoke. Lakini brother, this is Walabata. We run this show. Hii Lindi tuko peke yetu. Kwa hiyo waendelee kujiorganize. Kwa hiyo hawa wanatoka, maana najua huyu haendi kokote. Aende akaungane na wale waliomtuma. Sawa, sisi tunaenda kukutana nao nusu finali tunawapiga, na tunaenda kukutana nao tena finali na tunawapiga.
Kuna mchezaji alifua kitu hapa kwenye eneo la benchi yenu, baadaye akaja akaita kwenye line hapa, naona kwa kuna kamzozo fulani. Nini kilikuwa kinaendelea pale mwalimu?
Kitu gani?
Akieleweki ni kitu gani, lakini ilionekana kuna kitu amepewa, labda sasa kwa faida wale ambao hawakuona, kulikuwa na nini kinaendelea?
Sasa kama mimi mwenyewe sijaona, kama unaniambia ni kuna kitu kapewa afu niambie kitu gani, ninashangaa unasema kitu gani? Maana hakijaonekana. Kwa kingeonekana hapa tungesema labda socks. Mimi nitajuaje? Wewe mwenyewe umeona nini?
Kitu kimeonekana hapa.
Kitu.
Kitu ambacho pengine kulikuwa na mzozo kati ya marefali na miongoni kati ya nani wachezaji wako hapa.
Unajua mchezaji unaweza kumpa vitu vingi. Unaweza kumpa glucose ya alambe. Umeelewa? Nayo ni kitu. Kwa hiyo vitu vingi vya kupeana uwanjani. Unaweza kumpa glucose akalamba, ukampa ndimu akalamba. Chochote kile, ukampa ndizi. Wewe ushaona mzee Mourinho anampa ndizi, mwingine anampa karatasi.
Yeah.
Wewe hujaona Mourinho anampa karatasi pale Ashley Young mechi hizi kipindi kile finali?
Notices.
Notes zile unampa. Sasa na ile notes kama notes ya kawaida kwa mtazamo wangu mimi. Lakini kwa mtazamo wako wewe na mtazamo wa mtu mwingine, kama unahisi labda ni kitu kingine chenye maana nyingine, wewe ndio una imani.
Sio imani, sio imani.
Imani tunaenda msikitini na kanisani. Hapa hakuna imani. Ndio maana watu
Mashabiki sasa wa Walabata, kipi ambacho mnawaahidi kama ikitokea mechi hiyo ya au ambao watakutana mkafuzu?
mashabiki wa Walabata bwana wananihangaisha, siwaelewi. Haiwezekani tunampiga mtu chuma tatu hapa afu uwanja uinuki, yani hawashangilii. Umeelewa? Mimi nataka washangilie. Umeelewa sijui? Yaani wasijione wanyonge. Umeelewa? Yaani yanayotokea uwanjani haya ndio itakavyokuwa hivyo hivyo mpaka finali. Kwa hiyo wasio wanyonge, umeelewa? Kwa hiyo kuja hapa wakawa wanyonge, yaani wao wakitoka huko wajue tunakuja hapa tunakuja kushinda. Mechi iliyopita imetokea bahati mbaya. Kofi la mpenzi aliumi.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kuweza kushinda mechi ya leo?
Na mechi kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama, lakini pia napenda kuwapongeza viongozi na mashabiki kwa ujumla kwa kuweza kuhamasika na kuweza kupush ili ziweze kupata pointi tatu.
Oh, sauti fresh msogee. Ukiangalia Chinoa, kuna challenge yote ambayo wameonyesha leo?
Ni kubwa kwa sababu wao ni mechi ya kwanza, walikuwa wanahitaji matokeo ili wawe na mwongozo mzuri katika mashindano. Kwa hiyo wamepushi na sisi tulijua kwamba mechi haitakuwa rahisi. Ameonyesha ushindani mzuri sana sana. Yeah.
Mnaamini kwamba mnaweza mkafuzu kutokana na matokeo ya mechi ya mwisho ambayo itafuata?
Sisi tuliangalia mechi yetu kwanza ili tupate matokeo, hilo itakalokuja mbele hatuwezi kujua. Ndio maana tunasema mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tunaocheza naye na mchezo mwingine unaokuja. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha anataka apate hata pointi moja au apate tatu ili ajihakikishie zaidi. Kwa hiyo kakosa pointi, na maana mchezo unaokuja nao pia utakuwa mgumu ili aweze kupata pointi tatu, kiangaliwe nini ambacho kitakuwa kinajiri, nani aweze kufuzu katika hatua inayofuata.
Poa.
Suleiman Abdulrazak Kikoko ni kocha wa Chinoa Soccer Academy. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumemaliza salama salimini. Mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini mechi haikuwa bahati yetu pande wetu, kwa sababu Wenzetu walijiandaa na sisi tulijiandaa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bahati ilikuwa kwao, wamepata nafasi tatu zote wametumia. Sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia.
Ilionekana kuna kipindi cha pili mlibadilika tofauti na kipindi cha kwanza. Shida ilikuwa wapi mwalimu?
Kwa kweli ni plani B yetu ambayo tuliamua tuingie nayo. Plani A ile tulioingia nayo na plani B, manake tuliamua kwamba tuingize kile kikosi cha kwanza ambacho tulianza nacho, lengo tukascore mapema ili tuingize watu ambao wenye quality zaidi ili tukaweze kulinda kile chochote tulichokuwa tumekipata. Lakini wenzetu wamewin game, wameshinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama na tunaendelea kujipanga kwa niaba ya game inayokuja, kwa sababu game inayokuja ni ngumu. Tunaenda kucheza na mtu ambaye ana pointi 3, sisi hatuna hata pointi moja, na hata tuliocheza nao leo nao walipoteza katika mchezo uliopita. Kwa hiyo mchezo huu tumepoteza, lakini tunaenda kujipanga. Naamini kwamba mchezo unaokuja tutafanya vizuri. Tunaweza tukahesabiana, yani lolote inaweza likatokea, kwa sababu nina uwezo wa kufunga goli 3 mpaka 4, kwa sababu mapungufu niliyoyaona tutayafanyia kazi, mwisho wa siku tuweze kupata matokeo ili tusonge mbele.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.